Ni matumaini yetu kwamba nyote ni wazima. Imempendeza Mungu Injili ya Yesu ipate kuhubiriwa mahali hapa. Imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo mwanao ipate kuhubiriwa mahali hapa, na ni vyema tuamini, tuombe. Pokea sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu. Bwana, twasema asante kwa ajili ya hii fursa ambayo umetujalia tupate kufika mahali hapa Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Acha kila mmoja mahali hapa ambaye amelemewa na mizigo ya dhambi na uovu apate kuikabidhi kwako Bwana, na ukapata kumuosha na damu yako ambayo ilimwagika pale Kalvari Bwana. Kwa kweli ndiye mwana kondoo ambaye alitolewa kwa ajili ya kuzichukua dhambi za ulimwengu Bwana. Enda ukafungua moyo wa kila mmoja mahali hapa ambao unasikia hii sauti, akapate Bwana kuonyeka na kugeuka kutoka njia ambazo hazipendezi Bwana. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amina. Tutaangalia kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 11, Mathayo 11 mstari wake ni wa 28.
Kitabu ni cha Mathayo 11 mstari wake wa 28.
Naam,
Maandiko yanasema, njooni kwangu nyinyi nyote mnaotaabika
hivyo ndo maandiko yanasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika
na kulemewa na mizigo,
na kulemewa na mizigo,
nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha. Hivyo ndo Yesu anakuambia mkaaji wa mahali hapa. Yesu anakuambia ile mizigo ambayo imekulemea uikabidhi kwake, naye akupe pumziko. Ni mizigo gani ambayo imelemea moyo wako katika maisha yako tangu uzaliwe ukiwa mwenye dhambi? Ni mizigo gani mpaka sasa hujawahi kabidhi kwa Yesu Kristo ukapata pumziko? Ni mzigo gani ambao umekuwa ukikutatiza? Wapendwa, ukiangalia kitabu cha Yohana 8 mstari wa 34 unaweza soma Yohana 8, Yohana Mtakatifu 8:34.
Yohana 8 mstari wake wa 34. Yesu akajibu,
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia,
amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hivyo kama katika maisha yako umekuwa na uzoefu wa kukaa katika dhambi ambazo ni za makusudi kuendelea na kuendelea, unafaa ujue ndani yako kuna moyo ambao ni mchafu. Unafaa ujue ndani yako kuna mzigo ambao Yesu anataka utoe kutoka kwako jioni ya leo. Unasumbuliwa na mizigo ya uzinzi ama uasherati. Ukiangalia kitabu cha Zaburi 51, Daudi anasema kila mtu anafahamu dhambi zake. Kwa hivyo wewe mkaji wa mahali hapa, mfanyikazi wa mahali hapa, unajua ule mzigo ambao umekulemea na ambao tena unafaa upeane kwa Kristo auchukue upate pumziko. Maana kama kweli wewe ni mtu wa kutenda dhambi kuendelea na kuendelea, hata dhambi zingine hutaki uzitende, lakini unajipata umetenda, unafaa ujue ndani yako kuna moyo mchafu, moyo mwovu, na Mungu anataka ujiachilie kwake. Mungu anataka ujiachilie kwake, aondoe huo moyo mwovu, aondoe huo moyo mwovu ambao uko ndani yako. Ukiwa na moyo mwovu hauwezi ukatimiza matakwa ya Mungu. Ukiwa na moyo wa shetani ambao ni moyo ambao tunazaliwa nao, moyo mwovu, moyo wa kutamani dhambi, moyo wa kutamani zinaa, Hauwezi ukapendeza Mungu na hauwezi ukarithi mbingu ukiwa na huo moyo. Lazima ujiachilie kwa Yesu Kristo ili upate moyo mpya, ili upate moyo mpya. Ni dhambi gani imekulemea mkaji wa mahali hapa? Ni uovu aina gani ambao umekuwa kikwazo katika maisha yako? Je, ni chuki? Ndani ya moyo wako umejaza chuki. Kuna watu mioyo yao imejaa chuki. Chuki wameweka na wengine wakaweka store chuki. Umejaza chuki ndani ya moyo wako. Kama umejaza chuki, wewe mbele za Mungu ni muuaji. Kama moyo wako umejaza chuki, wewe mbele za Mungu ni muuaji. Na ukifa katika ile hali pasipo kupata toba ya kweli, mwisho wako ni jehanamu. Umejaza chuki ndani ya moyo wako. Umejaza chuki ndani ya moyo wako. Huo ni mzigo ambao Yesu anataka autoe kutoka kwako, chuki. Ukiangalia waraka wa kwanza wa Yohana 3:15, maandiko yanasema yeyote amchukiaye ndugu yake huyo ni muuaji mbele za Mungu na hana uzima wa milele ndani yake, na hawezi akarithi mbingu asipotubu na kuacha na kugeuka. Hayo ndio maisha yako mama, baba, hayo ndio maisha yako kaka na dada, hayo ndio maisha yako. Umejaza chuki ndani ya moyo wako, umejaza wivu ndani ya moyo wako. Mwenzako akishona sana unasikia wivu. Mwenzako kama kuna wateja wengi unaona wivu. Usikubali ufe ukiwa na dhambi ya wivu. Hiyo dhambi ya wivu ipeane kwa Kristo akuoshe, uhesabiwe haki, ukae maisha matakatifu ndani ya Kristo. Wewe yule mtu ambaye unafanya zinaa mahali hapana ndoa, wewe ni mwasherati. Wewe ni mwasherati, mtu ambaye hujaolewa na hujaoa na unashiriki tendo la ndoa, mwasherati. Huo ni mzigo ambao Yesu anataka utwae jioni ya leo, kama utakubaliana neno lake. Wewe ni mzinzi, mtu ambaye uko ndani ya ndoa yako na umetoka nje unashiriki tendo la ndoa la mwanaume mwingine na mwanamke mwingine. Uzinzi, hiyo ni dhambi. Huo ni uovu ambao Yesu anataka utoe kutoka kwako jioni ya leo. Angalia yale maisha unakaa. Kila mtu anafahamu makosa yake. Kitabu cha Wagalatia 5, Wagalatia 5:19 hadi 21. Yale matendo yanasomwa pale kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Kama uko ndani ya hayo matendo, hiyo ni mizigo ambayo Yesu jioni ya leo anataka kuitoa kutoka kwako. Usikubali dhambi kupeleka jehanamu. Wakati Mungu alimtoa Kristo kwa ajili ya hiyo dhambi. Unaweza soma
Kitabu ni cha Wagalatia 5 mstari wake wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya:
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya ya tumeona uasherati ni tendo la ndoa, tendo la zinaa mahali hapana ndoa.
uasherati,
Uasherati usipopata toba na uache ugeuke, mwisho wako ni jehanamu. Amen.
Uchafu,
Uchafu, watu ambao wanakaa maisha machafu, watu ambao wanatoa mimba, watu ambao wanatoa mimba, huo ni uchafu. Usipopata toba, usipopeana na mizigo kwa Kristo, hiyo mizigo itakupeleka jehanamu. Uavyaji wa mimba ni uuaji wa watoto ambao hawajazaliwa, abortion itakupeleka jehanamu. Dhambi zingine za uchafu ni mwanaume Kutamani mwanaume mwenzake ama mwanamke kutamani mwanamke mwenzake, wasageji, hiyo ni dhambi, itawapeleka jehanamu usipopeana hiyo mizigo kwa Yesu Kristo.
Kuabudu sanamu,
Watu ambao wanainamia sanamu, unainamia sanamu ya Maria. Kuna sanamu za kiroho, kazi yako umeifanya sanamu kazi yako, hauna hata muda wa siku moja wa kumtafuta Mungu, hauna hata siku moja ya kuambia Mungu asante. Wewe ni kazi na kazi na twende kazi kazi. Mungu anataka uache ibada ya sanamu, na kama unainamia sanamu ya Yesu, kama unainamia sanamu ya Maria, Mungu anataka uache, maana hiyo dhambi itakupeleka jehanamu. Huo ni uvunjaji wa amri 10 za Mungu. Amri ya kwanza na ya pili, umevunja hizo amri zote, na sheria inasema ukivunja amri moja zote umesabaratisha. Umesimamia wapi?
ufisadi,
Watu ambao ni wafisadi. Ufisadi sio kwa serikali peke yake, hata kwa biashara yenye unafanya unaweza ukawa mfisadi. Unalipisha zaidi ya kiwango ambacho kinastahili. Huo ni ufisadi. Ufisadi. Kwa nini ufisadi kupeleke jehanamu? Pea Yesu wa mzigo upate amani na pumziko ndani ya moyo wako.
husda,
Watu wa husuda, watu ambao ni walevi, walevi wa bangi, walevi wa mogoka, walevi wa miraa, walaji wa ugoro, walevi wa pombe, walevi wa sigara.
ulevi,
Hiyo ni mizigo ambayo Yesu anataka upeane kwake, amalize hiyo kiu ya ulevi.
uchawi,
Watu ambao hawafanyi kazi pasipo kwenda kwa waganga, watu ambao ni wachawi, watu ambao wanaingia nyumba za waganga. Usipotubu, usipopeana hiyo mizigo kwa Kristo, mwisho wako ni jehanamu.
uadui,
Watu ambao hawana msamaha ndani ya mioyo yao, uadui. Kama huna msamaha, pia wewe kwa Mungu hauwezi ukapata msamaha. Mungu anataka hiyo mizigo upeane kwake. Kuna watu ambao ni wagomvi pia, watu wa kutafuta ugomvi, ugomvi kila mahali. Mungu anataka upate toba kwa huo mzigo.
wivu,
Watu wa wivu, watu wa wivu. Mwenzako akiendelea unakuwa na wivu. Mwenzako akijenga nyumba unakuwa na wivu. Mungu anataka hiyo dhambi ukiri mbele zake. Mungu anataka hiyo mizigo uitue kwake upate pumziko.
hasira,
Watu wa hasira, kuna watu wamejaza hasira ndani ya mioyo yao. Kuna watu wamejaza hasira ndani ya mioyo yao. Hasira usipotubu na kuacha, usipompa Kristo huo mzigo wa hasira, utaenda nao jehanamu, kwa kuwa hasira hukaa kifuani mwa mtu ambaye ni mpumbavu.
fitina,
Watu wa fitina, watu wa fitina, watu wa kufitinisha wengine, hiyo dhambi itakupeleka jehanamu usipoiungama.
faraka,
Watu wa mafarakano, usipotubu mwisho wako ni jehanamu.
uzushi,
Watu wa uzushi, kuzungumza maneno ambayo huna ukweli nayo, kuzungumza maneno ambayo hauna ukweli nao, unakuwa sawa na shuhuda wa uongo, shahidi wa uongo. Usipopeana hiyo mizigo kwa Kristo, haichukua na osha hiyo dhambi, itakupeleka jehanamu.
ulafi
Ulafi, ulafi. Kuna watu ambao ni walafi, wanataka kila kitu iwe ni kwao, ni kwao, ni kwao. Unataka wateja wote wawe ni kwako, hautaki hata jirani yako afanye kazi, unataka iwe ni kwako tu. Ulafi, ulafi usipotubu na kuacha utakupeleka jehanamu.
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Na mambo mengine yanayofanana na hayo,
Na waonya
na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya,
kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawatawahi rithi ufalme wa Mungu. Watu ambao wako Mombasa na hawasaidii wazazi wao, hawaheshimu wazazi wao. Wewe ni mtu ambaye hata akifa leo anaingia jehanamu. Hauheshimu wazazi, hauheshimu wazazi. Unafaa upate toba kwa hilo, maana usipopata toba ukifa ndani ya huo uovu, mwisho wako itakuwa ni jehanamu.
Watu ambao wanakaa ndani ya dhambi kuendelea na kuendelea, Mungu anataka upambanue, utubu na uache. Kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 17.
Mathayo 4 mstari wake wa 17. Tangu wakati huo
Tangu wakati huo
Yesu alianza kuhubiri akisema,
Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, tubuni,
tubuni, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wakaaji wa mahali hapa, Yesu ako karibu kurudi. Yesu anakuambia utubu dhambi. Yesu anakuambia utubu dhambi. Wacha pombe, wacha miraa, wacha mogoka, wacha sigara, wacha kuvuta bangi. Tubu dhambi zote ambazo zimekuwa mzigo katika maisha yako. Tubu na uache. Tubu na uache. Kama uzinzi utakupeleka jehanamu, tubu na uache. Wachana na wizi, wachana na uasherati. Dhambi yoyote ambayo imekuwa mzigo kwako, ipeane kwa Kristo upate pumziko. Tubu dhambi, geuka. Tubu dhambi, geuka. Weka imani kwa Kristo. Mbona ufe ndani ya dhambi uingie jehanamu? Mbona ukufe ndani ya dhambi uingie jehanamu, wakati Yesu alitolewa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu? Mbona ukufe ukiwa mwenye dhambi na uingie jehanamu? Hiyo itakuwa ni mapenzi yako. Siku ya hukumu hakuna excuse mwanadamu atampea Mungu, kwa kuwa kila mmoja siku ya hukumu atatoa habari zake mwenyewe. Kila mmoja siku ya hukumu atatoa habari zake mwenyewe. Hautawahi sema hukusikia. Hautawahi sema hukusikia. Umesikia na umeonywa. Aidha utubu dhambi na uache, ama ukufe ndani ya dhambi na uingie jehanamu. Mungu hana ushirika na dhambi. Mungu hana ushirika na dhambi. Ni aidha utubu dhambi uingie jehanamu, ama uendelee katika dhambi ikuangamize, ikuweke jehanamu. Chagua. Unachagua uzima ama mauti? Unachagua uzima ama mauti? Mungu amekuwekea zote mbili. Mungu amekuwekea uzima katika Yesu Kristo na mauti katika njia za shetani. Kama utachagua kuendelea na dhambi, mwisho wako ni jehanamu. Mungu anataka utubu dhambi na uache. Tubu dhambi na uache. Kama ufisadi ndio umekulemea, tubu na uache. Kama kuchukua waume za watu na kulala na wao ndio dhambi imekulemea, uache. Kama kuchukua wake za watu ndio dhambi imekulemea, utubu na uache. Uzinzi na uasherati mbona ukupeleke jehanamu? Wakati Yesu alikufa msalabani akamwaga damu aoshe uzinzi na uasherati na kila aina ya dhambi na uovu, mbona uende jehanamu? Itakuwa ni mapenzi yako. Kwenda jehanamu itakuwa ni mapenzi yako. Kama mogoka itakupeleka jehanamu, enda ukijua ulionywa. Kama miraa itakupeleka jehanamu, enda ukijua ulionywa. Kama bangi itakupeleka jehanamu, enda ukijua ulionywa. Kama ugoro utakupeleka jehanamu, enda ukijua ulionywa. Kama pombe, kama chang'aa, kama mnazi, kama mligilo itakupeleka jehanamu, enda ukijua ulionywa. Kama uuzaji wa sigara, uvutaji wa sigara utakupeleka jehanamu, enda ukijua ulionywa. Hautawahi sema hukuonywa. Hautawahi sema hukuonywa. Injili ya toba ikifika mahali uone, usikie, utubu na ugeuke. Ama usikie na ushupaze moyo wako, ukufe ndani ya dhambi na uingie jehanamu na ujinga wako. Mungu hana ushirika na dhambi. Mungu ni mtakatifu, mbingu ni takatifu. Atachukua kitu kichafu akiweke wapi?
Mungu anachukua kitu kichafu akiweke wapi? Vitu vichafu mahali pake ni jehanamu. Vitu vichafu mahali pake ni jehanamu. Watu ambao waheshimu wazazi mahali pao ni jehanamu. Watu ambao wanatukana wazazi mahali pao ni jehanamu. Huwezi kukaa maisha ya kudhihaki wazazi na utarajia ukifa Mungu akuweke paradiso. Paradiso ambayo Mungu anaitengeneza sio kwa ajili ya watu ambao hawana heshima mioyoni mwao. Mungu anataka utubu na uache njia yoyote ambayo haistahili, sio ya haki. Mungu anataka utubu, uungame na uache. Wachana na dhambi. Dhambi ilimlemea mwanadamu, ndiposa Mungu akamtoa Kristo akuja ashughulikie dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8. Mzigo wa dhambi ulilemea mwanadamu, Yesu akaja asuluhishe. Yesu alikuja akufe msalabani kwa sababu ya dhambi. Alafu leo tunakaa ndani ya dhambi, inamaanisha hatuna akili. Kama dhambi itanipeleka jehanamu, sina akili kabisa. Hakuna mwanadamu ako na akili, dhambi itampeleka jehanamu. Wakati Yesu alikufia hiyo dhambi, itamaanisha mimi ni zuzu ama wewe ni zuzu.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake wa 8.
Naam.
Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Sikiliza chenye Mungu anazungumza. Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi Shetani.
kwa sababu Ibilisi amekuwa akitenda dhambi
Kwa sababu Ibilisi amekuwa akitenda dhambi tangu mwanzo.
tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziangamize kazi za Ibilisi.
Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziangamize kazi za Ibilisi Shetani. Yeyote atendaye dhambi, maandiko amesema huyo ni wa Ibilisi. Naye Yesu alidhihirishwa. Yesu alikuja ulimwenguni ili aangamize kazi za Shetani, na aliziangamiza pale msalabani Kalvari. Ni mwanadamu aweke imani kwa kazi iliyokamilika pale Kalvari. Ukifa ndani ya dhambi hautakuwa na excuse. Utasimama mbele za Mungu kama mwenye dhambi na uhukumiwe moto wa jehanamu milele na milele. Mungu anataka utubu dhambi na ugeuke, uache. Toba ni kutambua dhambi, toba ni kutambua makosa. Ukisha kuyatambua, unawakiri mbele za Mungu, unatubu na kugeuka na kuacha. Upewe sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Twasema asante Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo umenena mahali hapa Bwana. Na ukalifuatilia katika moyo wa kila mmoja, watu wakapata kugeuka kutoka njia zao mbaya na waweke imani kwa ile kazi ambayo Yesu ulikamilisha pale msalabani. Acha kila mmoja alete mizigo yake kwako Bwana, kwa njia ya kutubu na kugeuka na kuacha na kuweka imani kwa damu yako. Ni katika jina lako Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina.